Sio, tuambie dhumuni hasa la management ya Simba kutembelea hii leo Bunju ni kitu gani hasa?
Leo tumekuja hapa Bunju Complex Mo Simba Arena kwa lengo moja tu. Kama CEO nimekaa hapa na Bwana Heron ambao ni architect, sio mkandarasi, ni architect. Lengo ilikuwa kukamilisha michoro ili kupeleka proposal kwenye bodi ili bodi watoe idhini ya kile ambacho tunataka kuendeleza hapa. Tembea hapa ili kuestablish boundary wall ya club. Tumezunguka paka hapa chini, tulienda pale chini na tumefika eneo ya hapa karibu na hii pitch. Tuko hapa. Ijumaa bodi inakaa. Unakumbuka tulianzisha campaign mwezi wa 12, tumeamua tunaanza. Unakumbuka?
Yes.
Na wanasimba walichangia. Awamu ya pili ilikuwa Nani Zaidi pamoja na partners wetu Azam TV. Lengo la Simba Sports Club ni kuendeleza training complex ya Bunju, Mo Simba Arena. Architect tumekaa kwa mwezi miwili saizi tulikuwa tunapitia drawings, kile ambacho tunahitaji kabla unapojenga uwanja. Kitu cha kwanza lazima uwe na facilities, lazima uwe na sehemu ya vijana kukaa, sehemu ya kina mama kukaa, sehemu ya senior team kukaa. Lazima uwe na gym, sio kwamba team inaenda kwenye gym ya watu wengine. Lazima uwe na ofisi za walimu wote, lazima uwe na swimming pool hapa na vifaa vyote, all the facilities kwa ajili ya timu kubwa. Tulivyozunguka, nilisema kule nyuma kwenye kampeni ya Nani Zaidi, nimezunguka, nimeenda Doha mwezi wa 12 kuangalia viwanja vya World Cup. Mwezi wa pili mwenyekiti Murtaza Mangungu amezunguka, tumepeleka Uturuki kuangalia viwanja. But swali la kwanza ilikuwa club haiwezi kuwa na kiwanja, kwa mfano leo Emirates Stadium au Old Trafford, bila training facilities. Hawezi kuruka, hawezi kuwa na PhD alafu hujamaliza bachelor's au masters. So kitu cha kwanza ni hii kikao cha bodi. Wamenipa homework. Sio kazi yako saizi ni kutengeneza proposal. Proposal utapeleka kwenye bodi na bodi watachambua ile proposal. Sio umeweka idadi ya vyumba, idadi ya technical bench, idadi ya swimming pool na gymnasium na nini, na umeweka hapa hapa na hapa. Sisi tuna propose uboreshe hapa, uboreshe hapa, ili board wakipitisha utaona nini kinaendelea humu ndani. Changamoto kubwa nadhani wote umeona. Kwanza ukubwa wa eneo sio changamoto, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu ametupa eneo kubwa. But changamoto pia ni kuanza kutengeneza ukuta. Wanasimba leo tulivyokuwa nazunguka hawakujua. Ni mara ya kwanza watu kujua how big ni Mo Simba Arena, Bunju Complex. Hawakujua. Na ya pili tumeona kuna baadhi ya watu wako ndani ya eneo. So zoezi la kwanza tunapoingia kwenye bodi, pamoja na kupitisha michoro na bodi kuboresha michoro, itakuwa kutoa go ahead ya kujenga ukuta ili tuanze hii project. Wanasimba wengi nadhani umeamka, umeona, umeanza kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya Bunju. Na kitu cha pili unataka kuona nini kinafanyika na zile hela. Simba itafanya nini? So step 1 ni kupitisha drawing. Ningemkaribisha Bwana Heron utuoneshe, kwa sababu hapa tumeonesha kwa ujumla eneo kubwa. Existing pitch mbili, nimepropose tuongeze pitch mbili, mwisho wa siku lazima ipitishwe na bodi. Nimepropose team ya wanawake, youth team, senior team, but mwisho wa siku tumetengeneza demo ya sample drawing kwa ajili ya senior team. So ningemkaribisha Bwana Heron utoe ufafanuzi kwenye yale mazungumzo na kile ambacho tumepropose, umetengeneza nini na nini according to zile suggestions ambazo nilikupa.
Sawa. Kwanza kabisa sisi kwa majina naitwa Ezra Mdeme, ni architect technologist. Sisi kama wakandarasi, kitu cha kwanza baada ya kupata mahitaji ya kutoka Simba, tumeandaa michoro ipo tayari, na leo kama mnavyotuona hapa tumekuja kuhakiki mipaka, kuangalia kama inaendana kama kwenye michoro yetu tulivyoweka. Kwa hiyo katika michoro yetu kuna facilities zipo nyingi kama mnaweza mkaona hapa kwa haraka haraka, kutakuwa na hostel za kisasa kabisa kwa ajili ya wachezaji. Tutakuwa na sehemu za kulala kwa ajili ya technical bench.
Tutakuwa na laundry, tutakuwa na swimming pools, tutakuwa na gym, tutakuwa na restaurants, ofisi, yani mahitaji yote ambayo mchezaji wa kisasa au professional anahitaji yote yapo katika michoro. Kwa hiyo tumekamilisha, tunawaachia bodi wahakiki au kama kuna vitu anahitaji kuongeza then tutaongezea kama mnavyoona hapa michoro.
Tunaipeleka. Wajumbe wa bodi kama unavyofahamu wana experience ya kutosha kwenye mpira. Wametembelea dunia nzima kuona. Leo wameenda Old Trafford, wengine wameenda Zambia, wengine wameenda South Africa. Wana experience kusema labda hapa kwenye technical boresha hivi, labda hapa upande wa wachezaji uboreshe hivi. Kwa mfano youth hawezi kufanya single room, youth inakuwa kama boarding. Wengi tumeenda Chamazi. Chamazi ukiangalia ni kama boarding ya youth kwa sababu ni watoto, right? Wanawake labda kuna namna bora ya kuiboresha. Na pia ukiangalia eneo kwa ujumla, tumeweka timu ya wanawake iwe alone, isiwe karibu na timu zingine, kwa sababu wanawake wanahitaji eneo yao maalum, wanahitaji privacy, right? Women need their own privacy. But pia tumeongeza pitch. Ukiangalia the best training facilities duniani hawezi kuwa na pitch mbili. Ukiangalia 90% ya viwanja ambao timu zote zinaenda kucheza ni natural. So tumesema kwenye proposal, mwisho wa siku bodi itatoa go ahead kuongeza pitch mbili natural pitch, ili kwa ujumla tuwe na pitch tatu za natural na moja ya artificial. But kwenye pitch moja nimemweka kwenye pressure, nimesema pitch moja kwa mfano hii hapa, ningependa tutengeneze eneo ya watu hata 5,000 kukaa. Mimi inaniumiza nikiona timu ya wanawake hamna jukwaa, au timu ya vijana wanakuja kutrain na kucheza hapa hamna jukwaa. Leo lazima tuwe na proper seating hata ikiwa 5,000. Hii sio kujenga Old Trafford, hii just training facility, ili watu wakicheza, timu ya vijana ya wanawake, kuna sehemu ya washabiki wetu kukaa ili kuwa support wakina mama, vijana. Na pia unaweza kuona labda kuna friendly match. Juzi tumecheza na Cambiaso, kuna baadhi ya shabiki wana hamu na wanahabari wana hamu ya kuangalia, but lazima tutenge sehemu maalum ya hawa watu kukaa. So ni block architect, kama tunatengeneza extra pitch, please make sure kuna enough space, hata kama ni seat hata 2,000, sehemu ya watu kukaa. Timu ya wanawake na vijana wanahitaji support, na njia moja ya kutengeneza support kwa wanachama na washabiki ni eneo ya kukaa. Unamvutia mtu ili nikienda Mo Simba Arena kuna sehemu nzuri ya kukaa. Waandishi wakija Mo Simba Arena kuna sehemu nzuri ya kukaa. So that is our plan. Mwisho wa siku tunaachia bodi. Wajibu wangu kama CEO ilikuja kutengeneza drawing kama draft, ni proposal. Bodi ipitie isema, Barbara boresha hapa hapa hapa, kaka hapa atakuwa anafanya presentation, na wakitoa go ahead ndio utaona kwa speed nini kinaendelea. Ndio lengo tutakufika hapa leo. Nadhani tumetoa ufafanuzi wa kutosha. Ningependa wanasimba wote ambao huko hapa Tanzania na nje ya nchi, kwa sababu kuna mfumo wa watu wa nje ya nchi kupiga kura, tunaendeleza nani zaidi. Hii ni klabu yangu. Kampeni ukiangalia inaitwa klabu yangu, Azam klabu yangu. Simba Sports Club ni klabu yetu, na ningependa wanasimba na washabiki wote ambao unapenda klabu yako utaanza kupiga kura, utaanza kupiga kura, utaanza kupiga kura. Iko chini yenu. Hizi kura sio kura za Barbara, sio kura za architect, ni kura zenu. Na kesho, Ahmed, tumeongea, kesho ni siku gani?
Siku ya wanawake wa Simba.
Yes, kesho ni siku ya wanawake kupiga kura. Women Vote Wednesday. Ukiangalia kwenye mitandao kulikuwa na hashtag inaitwa Women Crush Wednesday. No, Women Vote Wednesday. Sisi wakina mama ni siku yetu maalum. Ningependa hawa waandishi wote, kila mama naona unapiga kura, unapiga kura, wote unapiga kura. Ikiwemo mimi tena taendelea kupiga kura. Na utaniona asubuhi kitu cha kwanza, tamwambia Ahmed twende live, napiga kura, napiga kura. Vijana wetu ofisini, wakina mama na tunapiga kura.
Siku maalum ya wakina wanawake. So it's not Women Crush Wednesday, ni Women Vote Wednesday kwa akina Simba, kwa akina siku maalum ya wanasimba, Women Vote Wednesday. Asanteni sana. Kama una maswali au maoni, karibu.
Imetosha.
Imetosha. Eh?
Basi hata moja wacha watatu.
Moja ni
Lakini lihusiane na hichi ambacho
Yes.
yes, ni mradi utagharimu kiasi gani ukiacha kuchanga kwa mashabiki?
Sawa.
Kikubwa ndo maana ya proposal. Bado tunaboresha. Na unapoboresha drawings means bado huyu kijana na homework. Na homework yake ni kukamilisha mahesabu. So kwa sasa sijapata full breakdown because bado tulikuwa naboresha. Kaona hivi, kasema tuongeze hivi, so hajakamilisha mahesabu yake. So bado anafanya ile homework kabla ya kikao cha bodi. Nimemwambia you have a deadline by tomorrow, na mahesabu yote ya draft proposal na drawing zote za draft proposal na ile presentation yake ambayo ataleta kwenye bodi.
Kwa kukisia kisia ni kama bilioni 20.
Bilioni 20 haiwezi kufika. Ingekuwa uwanja, kwa mfano leo unajenga Old Trafford. Old Trafford is 10-20 million dollars. But ukiangalia huku, from my little math, mwisho wa siku mimi sio mkandarasi na mimi sio architect. Mimi naangalia iko chini ya bilioni 2. Yes, iko chini ya bilioni 2. But mwisho wa siku mimi sio mtaalam na nimempa homework nyingi ya kufanya mpaka kamilisha and then nitajua. But I'm saying off the top of my head mimi naangalia iko chini ya bilioni 2. Na hii kitu iko ndani ya uwezo wetu. Iko very simple, iko ndani ya uwezo wetu. Hata ukuta yenyewe ukiangalia labda milioni 200 kuzungusha ukuta. Inamaanisha leo tumefika milioni 100. Wanasimba wakiendelea kupiga kura, wanaendelea kumaliza ukuta quickly within a few days. Na mimi nategemea kesho akina mama tuoneshe nguvu yetu. Nchi na rais wetu ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. CEO wa Simba ni nani?
Mwanamke.
Na kesho ni?
Siku ya wanawake.
Absolutely. Asante. Asante.